Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy, lakini pia vile vile obviously nadhani itakuwa inamgusa mpaka Alikiba na Rayvanny, kwa sababu hususan Rayvanny na Harmonize, kutokana na kwamba hao ndio wasanii ambao wanajiita majina ya wanyama. Baada ya Diamond kujiita Simba, tunaona kwamba huku napo pia Rayvanny akajiita Chui, Harmonize akajiita Tembo. Sasa bana, ni kwamba moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz, au ni public manager kabisa, anafahamika na jamii nzima kwamba ni meneja wa Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni Mkubwa Fella. Huyu ni Said Fella ambaye ni meneja wa Diamond kwa muda mrefu kidogo. Tunafahamu kwamba Diamond ana mameneja ambao wanajulikana kwa jamii watatu. Kuna Said Fella, lakini pia vile vile kuna Babu Tale na Sallam SK, ambapo Sallam SK yeye anasimama kama international manager wa Diamond Platnumz, yani manager wa kimataifa. Bwana. So kitu ambacho kimehappen bwana this time around ni kwamba Said Fella amefanya interview na waandishi wa habari ambapo amezungumza kuhusiana na ujio mpya wa Diamond Platnumz katika game ya mziki wa Bongo Flava. Lakini katika ujio huu ambao ameuzungumzia Said Fella ni kwamba amedondosha dongo vile vile kwenda kwa wasanii wengine hao niliowataja hapo kama vile Rayvanny pamoja na Harmonize. Amedai kwamba Diamond Platnumz amedai kwamba Said Fella amedai kwamba wao ndio waliomshauri, yani wao ndio waliomshauri Diamond aache kwanza kufanya kazi za kimziki, aendelee kukomaa na mambo yake ya media. Umeona, akomae na redio. Yani Said Fella ndo amesema hivyo kwamba alimshauri Diamond aachane kwanza na mambo ya mziki, akomae na mambo ya redio. Umeona bwana? So hicho ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho Fella mwenyewe amekizungumza kwa muda wote huu wa takriban miezi 8 ambayo Diamond alisema kwamba yuko nje kidogo ya industry ya Bongo Flava. Sababu na kumbe ni Fella mwenyewe ndo amekuja kufunguka leo kwamba wao ndio waliomshauri kijana wao afanye hivyo. Msikilize hapa kwanza Fella alafu tuendelee.
Sisi tulimshauri, tuliambia watu wote wanashindana na wewe. Kipindi hicho wewe unataka kuisimamisha redio yako, endelea kuisimamisha redio yako.
Umeona bwana? Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Said Fella kwamba kwa kipindi ambacho alivyoona watu wote wanataka kushindana na Diamond, wenyewe ndo akamshauri hivyo kwamba asimamishe redio, aachane kwanza na mambo ya ushindani wa kimuziki. Sasa baada ya hapo ni kwamba tukaja tukagundua jambo lingine tena, ambapo Fella mwenyewe ameendelea kusema kwamba baada ya Diamond kuamua kuachana kwanza kidogo na muziki na kufanya mambo mengine ya media, basi moja kwa moja kila msanii akawa amebweteka. Yeye ndio hicho kitu ambacho amekisema Said Fella kwamba wasanii wote wakabweteka, yani wakaacha kufanya kazi, hakuna kokote walipofika. Sasa hivi sasa Diamond amerudi na kazi wanayo. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho Fella amekisema.
Waachie hao wanataka kushindana na wewe kwanza, washindane wenyewe, alafu tuone utaenda wapi.
Umeona, anasema kwamba waachie hao wanaotaka kushindana na wewe washindane wenyewe, alafu tuone wataenda wapi.
Na wao wakadekezwa, wakakaa tena kimya, wanamsubiria lazima aongoze Simba.
Umeona, anadai kwamba hawa watu wasanii ambao walikuwa wanashindana na Diamond walivyoona Diamond ametulia, basi na wenyewe nao pia wakabweteka, wakakaa kimya, wakawa wanamsubiri Simba. Sasa hapo katika wanamsubiri Simba, hapo ndipo alipokuja kutuma dongo kwenda kwa wasanii wengine ambao wanajiita majina ya wanyama katika industry hii hapa ya muziki wa Bongo Flava. Akasema kwamba wote wakabweteka, wakawa wanamsubiri Simba. Sasa hao wanaomsubiri Simba akasema kwamba ni manyani, maswala na wadudu wengine. Akaulizwa kwamba je, wewe ndo unawaita hivyo? Akasema hapana, wenyewe ndo wanajiita manyani, maswala na nini. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wasanii wanajiita majina hayo.
Maswala manani manani waje.
Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Babu mzee Said Fella mwenyewe anasema hivyo kwamba maswala, manyani, wote walikaa kimya baada ya Diamond kukaa kimya.
Maswala ambayo wanajiita wenyewe, kuna manyani, kuna matwiga, kuna wanajiita wenyewe.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kuna page tofauti tofauti kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize ka trend miaka 2 mfululizo bila kupoa. Sijawahi sikia mkiongea, ila kijana wenu ametrend siku 2 tu mshaanza kufokafoka.
Haya, page nyingine hapa amesema kwamba bwana, mbona Harmonize ametrend mwaka mzima na hamkuongea mkakaa kimya, mtu mpaka kapata shows za nje kaenda kukaa takriban miezi mitatu mizima. Nyie msanii wenu juzi tu hapo kaenda Uganda, show haina watu, watu wa haina watu. Na Uganda ikumbukwe tu kwamba ni East Africa. Hii ni East Africa hii ambayo hata sisi nchi yetu ipo. Nyie Wasafi muwe wa kweli. Nasema kwamba nyie Wasafi muwe wa kweli, mnapendaga tu kumsifia msanii wenu, ila kiukweli uwezo wa msanii wa nje ya Wasafi ni mkubwa zaidi na hamtaki kusema hilo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba mpaka sasa hivi hakuna anayeweza kuvunja rekodi ya Harmonize kwenye upande wa kutrend. Hamo ametrend miaka miwili mfululizo from January to December, mpaka yeye mwenyewe Fela akaamua ajibanze kwenye udiwani. Panya wote walikimbia mjini hapa kwa heka heka za Harmonize. Kwanza mzee, ungetulia tu na mambo yako ya udiwani na udiwani usubiri kiinua mgongo, maana huu upande wa mziki umeshawashinda. Si wanaume TMK wala ya Motobendi, vyote vimekufa, wamebaki kujibanza Wasafi walau wapate chochote. Umeona bwana. Haya, page nyingine hapa wamekuja na yenyewe pia wameripoti kuhusiana na hilo hilo, wamesema kwamba Harmonize ametrend miaka miwili mfululizo bila kupoa. Sijawahi sikia mkiongea, ila kijana wenu ametrend siku mbili mshaanza kupiga kelele. So hiyo ndo issue ambayo wadau wengi sana huko mitandaoni wamekuja kuzungumza kuhusiana na hili swala. Ni kwamba of course ni kweli kabisa kuna kipindi Diamond alikuwa kimya kabisa karibuni zaidi ya mwaka, na Harmonize alikuwa na trend daily. Sijui unaelewa nikisema daily, yani kila siku Harmonize kila anachokifanya kilikuwa ni habari. Harmonize kila anachokifanya kilikuwa ni habari. Yani leo Harmonize kafanya hiki, Harmonize kafanya hiki, yani media zote zilikuwa zinaripoti kuhusiana na hilo. Lakini kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba Diamond alivyokuja kutoa hizi ngoma hapa mwezi huu hapa wa 7, of course zimefanya vizuri, zimetrend na nini, japokuwa kuna watu pia hawajazipenda, lakini still ngoma zina perform vizuri sana katika platform huko kama vile YouTube. Sasa ndo tunaona wakina Said Fella sasa wanakuja kujigamba na nini, sasa watu wamekuja kuwadondoshea madongo vile vile kwamba msanii wao ametrendi siku mbili tu ameanza kupiga kelele, wakati Harmonize ametrendi kwa takriban zaidi ya mwaka mmoja na nusu, na wote walikuwa kimya wakaendelea kufanya business nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.